Ehe, part 2 hii hapa, beki tatu. Umeona bwana? Mzee Alex anashuka kutoka chumbani na wakuta wamekumbatiana pale, anakoa. Wanashtuka kinoma yani, wanajua oho, tayari leo tushayatimba. Ochanya sasa.
Shikamo kaka.
Jamaa anasema marahaba, ujambo?
Si jambo.
Ehe, karibu.
Asante.
Ehe, vipi hapa kuna shida gani?
Hamna.
Mzee Jesse anaangalia na mind sana, si amekoseshwa utamu wa kumkumbatia mrembo. Mimi mwenyewe nisingeachia. Muona bwana? Jesse ana mind kinoma, anaamua tu kujikata pale. Umeona? Sema mzee Alex anawashtukia, sema wao walikuwa wanafanyaje hawa? Umeona? Anamfuata pale mrembo, afu mrembo anaweka sura kama ya kulialia. Sasa mchizi, vipi tena mama? Ochanya, shida ni mbona kama unalia?
Yaani mama anaendelea vizuri, lakini tumepewa tena kazi nyingine ya dawa. Yaani sijui nitazipatia wapi.
Dawa? Kwani wamesema shilingi ngapi?
Yaani wamesema kama milioni 4, sijui kaka nitazipatia wapi.
Sikiliza, milioni 4 usijali, mimi nitakupatia, usijali, usilie, mimi niko hapa, sawa? Fanya juu chini mama apone. Wewe usijali kitu chochote, niambie. Umesikia mama? Nenda kapumzike. Ochanya huyo anaenda ndani. Mwanangu wewe, ukipata watu wanaojifanya kama hivi babu utoboi. Ochanya ni hatari. Haya bwana. Alex anasema wewe usinitanie, huyu boy atanizoea. Anaenda kule kule juu moja kwa moja jamaa alipokuwa. Anakuta pale mchizi anafanya kazi, afu anamwambia sasa mwanangu ndo mambo gani haya? Anaanza kumlaumu mdogo wake. Sasa mchizi anashindwa kuelewa mambo gani kivipi sasa. Jesse anamwambiaje? Sasa brother sikiliza. Yule demu ametoka nyumbani kwa mama yake anaumwa. Sasa mimi nilikuwa nambembeleza ili asilie pale, maana alikuwa yuko emotion sana. Mchizi anasema wewe unambembelezaje mpaka unamkumbatia? Wanaanza kufokeana pale. Kumbe huku dem chini anawasikiliza afu anafurahi kinoma yani. Anashangilia kinoma, anaendelea kubishana pale. Sasa mchizi huku Jesse anamwambia brother, usinizingue, mimi nafanya kazi hapa. Kama vipi wewe sepa mwanangu, wewe unaona mimi nafanya kazi, umenikuta kabisa mimi nafanya kazi. Kama vipi ungewahi sasa kumkumbatia? Wewe unaona deal mimi kumkumbatia. Kwani kumkumbatia tu siku moja kuna tatizo gani? Brother, hebu achana na mimi bwana, mimi nifanye kazi. Alex anamwambia mwanangu, mwanangu tutazinguana. Jesse anasema achana na mimi mwanangu, nifanye kazi basi. Mbona hivyo? Da, wameanza hawa. Kesho yake asubuhi hivi Demon safisha safisha pale sebuleni huko anaimba kanyimbo kake.
Wananipenda wote lakini mimi siwapendi. Wananipenda wote lakini siwapendi.
Huku Jason huyu hapa anashuka mdogo mdogo anasikiliza Demo anavyoimba, mara anamuona. Umeona Jason anashuka pale moja kwa moja anamwambia, kumbe unajua kuimba eh? Ulikuwa unaimba nyimbo gani hiyo?
Nilikuwa naimba nyimbo ya Zuchu.
Nyimbo gani? Mbona mimi sijaisikia? Hebu imbe tena. Demo anaanza kusema
Na itawachoma sana.
Kumbe unajua kuimba eh? Sasa mbona mimi uniambiage? Si ungeniambia hapa wewe unaniimbia hata siku moja moja hivi eh? Mimi mwenyewe naweza kuimba. Unabisha? Demo anasema wewe huwezi. Akia nani mimi naweza, ngoja nikuimbie sasa. Na itawachoma sana. Wanacheka pale nini, afu maisha yanaendelea, umeona? Sasa mchizi anaanza kulendemka pale. Si anataka mzigo. Umeona? Ambia sasa sikiliza mama Ochanya. Sasa mimi nimekuombaga siku nyingi afu mbona mpaka leo kimya, hujanipa hata kidogo tu, au kisa mama anaumwa. Demo anasema anajingatangata pale afu mchizi anabadilisha topic. Sema vipi lakini mama anaendeleaje?
Yuko salama lakini nashukuru.
Demo anapiga magoti mpaka chini hivi kumshukuru mchizi, umeona? Sasa mchizi yeye anamwamsha hivi kwamba asipige magoti, anamshika hadi kiuno mwanangu. Eti kuamsha gani huko anamshika kiuno? Anamkumbatia kabisa. Alex tena huyu hapa anakuta wamekumbatiana tena pale. Du mwanangu, mchizi hoya, kuna shida gani hapa? Wanaachiana pale. Jesse anaanza kulaumu kimoyomoyo, huyu boy amefuata nini? Jesse anaamua kujikata. Huyo mdogo mdogo ana sifa zake ndani. Asema Jesse alivyojikata hivi, mzee Alex akasema sintania, anamuita pale Ochanya, Ochanya, kuna issue gani zinaendelea? Mbona mimi sielewi? Mara ya pili mnakufuma unakumbatiana na yule jamaa. Vipi kuna issue gani? Wewe ni mtu wake? Mimi si nikwambia kabisa nakupenda. Mbona hivyo? Shida ni nini?
Kaka, mimi nikwambie ukweli.
Niambie ukweli, kuna issue gani?
Nani Jason alinitongoza.
Unasema alikutongoza? Alikutongoza. Jason ana akili kweli. Mimi nimemwambia tangia zamani kabisa, mimi wewe nakutaka, wewe ni shemeji yake. Kwa nini anakutongoza? Amekutongoza. Kwa hiyo umemkubalia, si ndio? Ndio maana mmekumbatiana hapa, si ndio?
Hamna, mimi sijamwambia kitu chochote. Mimi tu ananilazimishaga.
Anakulazimisha. Sasa vipi jibu langu na mimi eh? Wewe ungeniambia kitu kimoja mimi nikaelewa. Wewe niambie bwana. Si unajua Ochanya mimi nakupenda, niambie basi.
Kaka, mimi nitakupa jibu siku nyingine.
Afu usiniite kaka. Alex kusikia vile kwamba Jesse ni kumbe anamtongoza Ochanya. Wewe akamfuata kule mchizi akawa ametulia pale anakula zake TV nini. Mkuta pale. Oya Jason, sasa mwanangu ndio umefanya kitu gani? Mchizi anasema kwani shida ni nini? Nilishakwambia kabisa yule mtu mimi nampenda. Wewe tena umeenda kumtongoza. Kuna tatizo gani? Jason akasema sikiliza blaza nikwambie, wewe na wewe ujiongeze. Yule tayari ni mtu mzima, anaweza kuchagua mtu yoyote ambaye Namtaka. Mimi na mimi nilimtongoza akanikubali. Amekubali wapi wewe kabisa? Unajua mimi nilimtongoza mara ya kwanza. Kwa nini mimi usiniachie? Na nishakwambia yule shemeji yako. Jesse anambia blaza, sikiliza nikwambie kwa taarifa yako sasa, kama ulikuwa uelewi. Mimi ndo nilianza kumtongoza kabla yako wewe. Siku ile unakuja kuniambia pale mimi kwa tayari nishamtongoza. Ndio maana nikwambia katafute mademu zako huko nje ofisini huko. Kwa hiyo yule demu achana naye, yule demu ni wa kwangu. Alex kusikia vile akasema wewe acha uboya wewe. Mimi ni kaka yako. Yule demu ni wa kwangu na mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Wewe katafute mademu huko nje unakoenda kupiga picha huko. Kumbe ukiwa unabishana vile demu anawachungulia, afu anafurahi kinoma, anarudisha kamlango. Au chanya jao kinoma yani. Umeona? Wanabishana kinoma. Afu Jesse anamwambia kakake, sikiliza blaza, mimi nikwambie kitu. Mimi nilimuona mara ya kwanza. Nilivyomuona mtoto mrembo nikamfuata moja kwa moja, mimi nikamwambia nampenda. Asa shida yako mianda mingi, story nyingi za kelele. Siku nyingine ungepata demu moja kwa moja wewe tongoza. Unaishi maisha gani blaza? Afu acha kuniongelea mimi hivyo. Alex kusikia hivyo akasema unaniambiaje wewe? Kampiga bonge moja ya kabali. Kuna deki yani ukipigwa babu utoboi. Chini wanaanza sasa kupigana pale. Pigana kinoma. Wanapiga makelele. Mwanangu wewe, mwanangu demu wangu. Huyu mwanangu demu wangu. Wewe achana naye, huyu ndo demu wangu. Wewe achana naye, uko anachapana kinoma. Alex anaamua kujikata pale. Ila anasepa hivi, mzee Jesse nikachukua mamto. Piga mto, rusha mto, rusha mto. Chizi naye achukua mto, rusha mto kama watoto eh. Kisa kiuno ni hatari. Mwanangu msitufanye hivi dada zetu, ni hatari, sio poa yani. Mtu na brother yake wanagombania mwanangu. Umeona eh? Jason alivyojua kwamba brother yake anaanza kumzingua sasa. Kwa kila akimuona mtoto anamfanyia makusudi. Siku demu anasafisha safisha mule ndani, mchizi huyu hapa anakuja moja kwa moja mara anakashika kiuno maskini. Du, bila hata taarifa yani. Anakumbatia ghafla ghafla, afa anakamwambia usikiliza wewe mtoto, tulia kwanza.
Kaka, mimi sitaki.
Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie. Sikiliza unataka nini? Niambie, niambie unataka kitu gani? Mimi nitakupatia kitu chochote. Hata hii nyumba, mimi si nishakwambia nyumba, nakupatia, nakupa gari zote mimi nakupa, niambie.
Kaka, hamna, mimi sio nyumba. Mimi hamna. Niache tu nisafishe kwanza.
Ila nambembeleza bembeleza nini mara Alex huyu hapa tena. Anakuta tena wamekumbatiana mara ya tatu mwanangu. Alex kuona hivyo anasema, wewe boya unafanya nini tena na demu wangu? Unafanya nini? Wanakujana pale afu sasa wanaanza kukunjana ngumi babu, hakuna hata kuulizana. Ni ngumi zinatembea pale afu demu huyo anajikata ila anaondoka tu hivyo, anapigana kinoma pale afu Mazao kumbe naye ametoka safari, amekuja pale. Anafungua tu hivi mlango anakuta dabi ya Simba na Yanga. Anaenda mpaka pale anasema, jamani kuna shida gani? Hawaelewi mwanangu, ni dabi imekolea. Pigana kinoma mwanangu, hawaelewi. Wanapigana Mazao na anawastopisha pale. Mna shida gani? Wanaacha wanamsikiliza Mazao. Hawajui hata kama Mazao amefika mwanangu. Umeona? Wanastopisha afu mzee Jesse anaanza kulaumu. Mama, mimi nakwambia kabisa ni huyu boya huyu. Ni huyu boya. Mazao anasema wewe acha ujinga, unamhitaji vyo kakako. Vinyi mna akili kweli? Sasa mnapigania nini? Mnapigania nini? Wakati huo Mazao amewaweka pale. Demu kumbe anawachungulia. Afu anasema, Mazao amerudi leo. Mzee Jesse anamwambia, yani mama ngoja nikwambie, huyu jamaa boya kinoma. Eti ananiambia mimi namchukulia demu wake. Kimazao anasema, demu gani? Sio demu mwingine, sio yule kitatu umemleta humu ndani. Mshikaji anasema eti demu wake, kumbe ni mwongo. Mzee Alex anasema, sikiliza mama nikwambie. Yaani huyu mtoto wako huyu ni mshenzi, huyu ni boya kabisa. Mimi huyu demu umemleta humu nikampenda. Nikamwambia kabisa mimi bwana yule shemeji yako, nataka nimuoe. Yeye kaenda tena kumtongoza. Alafu nimekuta wanakumbatiana. Alafu Jesse anamforce demu, demu hataki. Maza kusikia vile anasema, hii jamani, hivi hapa nimelea kweli au kumbe nyinyi ni ng'ombe nyinyi? Mnagombania mwanamke kabisa. Yaani wapumbavu kabisa. Yaani wewe kaka mtu nikajua una akili kumbe hamna kitu. Na wewe mdogo mtu kwa nini unaenda kumvamia mdogo kakako? Yaani yeye ni pumbavu kabisa, hamna kitu. Hivi nyinyi kichwani kuna nini humo ndani? Makopo au ni nini? Pumbavu zenu kabisa. Haya nifuateni chumbani moja kwa moja hapa. Mazausi anaondoka anaenda chumbani kuweka mizigo yake. Afu majamaa ameambiwa yaende kwa chumbani. Baada ya kwenda anaanza kubishana. Yanabishana wewe ovyo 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 tu. Maza akiwa yuko ametulia akamuita Ochanya. Ochanya, Ochanya. Abe mama, njoo hapa. Ili anafika pale ndani Mazausi anamwambia, wewe Ochanya, kuna shida gani inaendelea? Mbona watoto wangu mimi wanapigana? Kuna tatizo gani?
Mama, mimi sijui kwa nini wanapigana kaka. Kia nani mimi sijui. Nakwambia kabisa sijui.
Ochanya usinidanganye, nimetoka tu ndo humu ndani siku 10. Watoto wangu wanapigana kama hivi. Kuna tatizo gani? Niambie.
Na kweli kabisa mimi sijui wanapigana kuhusu nini.
Sikiliza Ochanya, hivi unajua nimetoka hapa, kitu anachokipigania ni wewe. Umewapa kitu gani watoto wangu eh? Tangia utoto wao hawajawahi kupigana. Wewe umekuja tu hapa leo wamepigana. Umewapa kitu gani watoto wangu jamani?
Kia nani kabisa mimi sijui, sijui, sijui kwa nini tu wanapigana. Mimi sijui.
Ochanya, Ochanya, sikiliza nikwambie, siku nikijua kwamba wewe ndio unacheza mchezo wote huu, haki ya nani, nitakufanya uwe mweusi.
Nakwambia kabisa. Mama mimi sijui kweli. Haya toka hapa. Toka. Mazausi leo amemind pale Ochanya huyo fasta na sepa zake. Umeona bana? Asa Mazausi kabidi awaite wanaye mwanangu awakalishe chumbani pale awape maneno. Anambia sasa nyi wanangu jamani, kwa nini mnapigana? Yaani mnagombania kweli mdada wa kazi? Kwa nini? Yaani mfanyakazi wa ndani mnagombania? Alex anamwambia mama sikiliza, yule sio mfanyakazi tu wa ndani, yule ni mwanamke ninayempenda. Yaani yule ni mkweo kabisa kuanzia sasa hivi. Wewe hapa cha kufanya muonye huyu ng'ombe huyu. Huyu ng'ombe ndio anayetuharibia mambo. Anamwambia Jason. Jason naye anasema mama achana na huyu ng'ombe, huyu mjinga huyu hawezi kuniita mimi ng'ombe. Mimi alikuja niambia anampenda. Mimi nikaenda kumwambia mdada, dada akanikubali. Sasa mimi nifanyaje? Sasa mama anaanza kujiuliza, hivi nyie wanangu jamani kweli mna akili? Mnaanza kubishana tena na sasa hivi. Sasa ngoja. Nyie si mnabishana? Mazausi moja kwa moja nenda pale kwa Ochanya, yuko jikoni pale, namkuta Ochanya anasafisha safisha pale. Abe mama. Sasa nakuuliza swali, kati ya watoto wangu hao wawili ni yupi unayempenda? Anamwangalia pale. Da, swali inakuwa gumu kwa Ochanya. Ochanya anatumbua tu macho. Ochanya anashindwa kujibu ile swali, afu Maza anasema, umeshindwa eh? Kwa hiyo umetoka huko mtaani umeingia hapa kwangu kuja kuharibu familia yangu, si ndio? Ngoja sasa. Mazausi huyo ana sepa zake. Da, huko Ochanya sasa dili inaanza kuharibika pale, anapata mawazo kinoma yani. Maza huyo anawakuta pale watoto wake wako sebleni pale. Afu anamwambia sasa nyie ng'ombe, si mnapigana kwa sababu ya huyo Ochanya eh. Sasa niambieni kama mtamzuia. Kuanzia sasa hivi Ochanya namfukuza kazi. Mama mambo gani? Kila mtu anaamka pale anamtetea Ochanya. Haya jamaa majinga eh. Sikiliza mama, Alex anamwambia haki ya nani mama? Mama, ukimfukuza Ochanya sio jambo jema. Afu yule ni mkweo sasa hivi. Yule ni mkweo. Mwambie tu hii ng'ombe yako hii ndogo hii itoke humu ndani. Hili ndio linalotuharibia mambo. Jesse anasema wewe na wewe ni ng'ombe. Wewe unashindwa kumtongoza demu, mimi nimemtongoza afu unaingilia ingilia kati unasema eti demu wako. Afu mtu mzima mpaka sasa hivi huko kwa mamako tunakula chakula. Unafanya kazi huko tu kwa mamako, una shida gani? Inaanza kubishana tena pale. Ochanya anaita Ochanya, abe mama njoo hapa. Majamaa iko nenda kubishana pale. Sikiliza Ochanya, nenda mule chumbani, chukua kila kitu chako, unatoka humu ndani. Majamaa kusikia vile sasa, mama tafadhali tunakuomba, tunakuomba, nakuomba kabisa. Nakuomba usimfukuze, nakuomba usimfukuze. Yote anamwambia msamaha. Demu anapiga magoti pale. Mama samani, naomba unisamehe. Haki ya nani mimi sijui, sina pa kwenda. Maza anakaa pale chini, yanabishana. Hey, mama tunakuomba, nakuomba, nakuomba msamehe, hatutapigana tena. Yule ni mkweo, hatutapigana, mimi nakwambia haki ya nani kabisa, hatutapigana. Sema Mazausi anawasikiliza afu anaacha kumfukuza Ochanya. Umeona? Usiku umefika mwanangu. Alex usingizi haupiti kabisa, inabidi aite mtoto kwanza ambembeleze. Ochanya, Ochanya, Ochanya huyo hapa. Naam kaka. Sikiliza Ochanya, yani naomba sana unisamehe kwa kitu ambacho kimetokea leo. Haki ya nani hakitajirudia tena. Yani mimi nakuhakikishia kabisa hapa utoki, sawa? Na usiondoke haraka haraka sasa please, nakuomba mama, sawa eh? Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nataka nikuoe, yani mimi nakupenda kweli.
Kaka nyie mnavyopigana mimi naogopa, mimi nataka tu niondo.
Amna, sikiliza nikwambie, hakuna kitu kitachotokea, sawa? Sogea nikumbatie, sogea. Chanya asubuhi huyo kwa mchizi Yuda. Huyo hapa Chibonge.
Sikiza Chibonge wangu nikwambie Yuda. Yani ile familia mimi siwaelewi. Ni eti wanapigana, wananipigania, wananipigania kabisa.
Yuda anamsikiliza demu wake, anamsikiliza demu wake, anatulia.
Wananipigania, lakini sasa mimi sijali. Mimi chochote kitachotokea sawa, lakini mimi hapa nachokifikiria ni namna gani nitapata hela zao tu, niwachune hela basi tuje tufanye maisha yetu.
Mara demu anachukua mkoba wake, anafungua, anatoa burungutu tena jingine la pesa, anamkabidhi Yuda. Yuda ashazizoea sasa hivi eh. Ashazizoea, anachukua tu kawaida nini, afu anamkisi mtoto nini, afu anaziweka pesa. Mara kidogo anambembeleza bembeleza, afu anamshushia kisi za kutosha. Demu anacheka kinoma. Kumbe hii ndio style eh. Mimi mwenyewe nitaipiga hii. Inaleta faida. Umeona? Basi wanaachana pale, afu demu anarudi zake nyumbani. Sema akiwa nyumbani amekaribia nyumbani pale, mara shangaa kuna demu mmoja anamfuata. Huyu demu jina lake anaitwa Mabo, anajitambulisha pale. Afu anamfuata demu anamwambia,
dada samani, samani, dada samani, wewe unafanya kazi humu ndani?
Ochanya anakataa, hamna.
Hapana, mimi sifanyi kazi ndani. Dada samani bana, mimi nakuonaga wewe unatoka humu ndani na najua unafanya kweli kazi humu ndani. Niambie tu kama unafanya kazi ndani, mimi nafanya kazi humu jirani yenu. Mimi nilikuwa nataka niwe rafiki yako tu, tunaongea tunapiga story. Maana mimi najifeel niko mpweke sana. Naomba tu dada yangu kama una nafasi tu tunapiga story.
Ochanya kama anakatakata hivi, sema baadaye anakubali. Basi demu anamwambia,
mimi naitwa Mebo, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ochanya, niko humu ndani nafanya kazi.
Haya, wameshakuwa marafiki hapo, afu maisha yanaendelea, wanaachana pale, basi fresh. Mara usiku hapa. Jesse nikashindwa kulala mwanangu, upwiru umemkaba moja kwa moja chumbani kwa Ochanya. Huyu ndani dada watu kalala pale. Afu mchizi anamforce sasa, nataka kumbusu tena. Hey, Ochanya, Ochanya, Ochanya. Yaani Ochanya nimeshindwa kulala jamani, please nakuomba. Nakuomba mama, yani mara moja tu, mara moja tu afu kidogo nipunguze upwiru wake nani, mimi nitakufa leo, please nakuomba mama, sikiliza, nakuomba.
Ochanya, jamani kaka mimi hamna. Jamani mimi niache.
Analia lia pale, mchizi anazidi kumbembeleza. Sikiliza Ochanya, mimi nikwambie, mimi nitakupa kila kitu.
Kupa kila kitu haki ya nani. Afu sikiliza, mimi na idea moja. Nikwambie kitu, tutoroke. Twende mbali, tuachane kabisa na watu. Sasa demu anamwambia,
sasa kaka tukitoroka, mama yako kweli sasa atatupaje baraka zake? Si atatulani?
Ila kweli atatulani. Sasa tufanyaje? Tufanyaje? Nimepata wazo, sikiliza. Nikupe mimba, sawa? Nikupe mimba.
Kaka hamna. Mimi hamna. Ukinipa mimba unaweza kanitoroka.
Mimi sikutoroke. Navyokupenda hivi. Kwanza nibusu kidogo please, nakuomba nibusu kidogo kidogo tu, yani kidogo. Yani mimi nimeshindwa kulala kabisa Ochanya, yani kidogo. Anaanza kumforce pale kwa sababu minara imesimama. Demu anasema hamna, anapiga kidogo mayowe pale afu mchezo. Please please nakuomba sema samahani kidogo, ilikuwa sio wazo langu kabisa kufanya hivyo. Sikiliza, yani ungenipata kidogo, yani hata kidogo tu. Yani akina wewe mtoto unanichanganya. Da, yani sijui umeumbwaje, akina wewe mtoto ni mzuri. Yes, yani anakuwa kama mwewe hivi, yani kachanganyikiwa kabisa, yani hataki kuelewa, umeona? Demu anakaza pale ambaye,
bwana mimi naomba tu ondoke. Naomba tu ondoke kabla mimi sijapiga makelele, naomba tu ondoke, kesho utaongea.
Chizi inabidi aondoke yani. Si mwanangu, ukishapenda bana, si unakuaje yani? Sasa kesho yake asubuhi, Mebo na Ochanya wamekaa pale nje wanapiga story, rafiki yake mpya bana. Sasa Mebo anaanza kumwambia Ochanya,
yani shosti nikwambie, yani sijui sisi wadada wa kazi tuna shida gani jamani? Tuna matatizo makubwa. Yani kama uko ndani kwangu uko nyumbani, yani mimi bosi wangu anavyonisumbua, yani usiku na mchana lazima anitafute. Yani ananitaka kwa hali na mali. Yani sijui mimi nashindwa hata sijui nifanyaje. Yani ananisumbua.
Ochanya anamwambia, kwani sikiliza, sikiliza nikwambie, unafikiriaje kama ukimchuna afu ukaondoka baadaye ukatoroka, unaonaje?
Mebo anafikiria anasema, shosti kweli naweza kufanya, lakini kweli nahitaji muda, ila nashukuru kwa wazo nitalifanyia kazi. Vipi na wewe rafiki yangu huko kwako hakusumbui?
Hey, Ochanya sasa anaanza kufunguka. Yani nikwambie shosti, sasa ngoja nikupe ubuyu. Nikwambie shosti, kuna hao watoto wa bosi wangu wawili yani majinga kweli, Sasa mimi nikwambie mission yangu ya pale nyumbani, mimi nataka niachune afu baadaye niondoke na mpenzi wangu, au tutoroke zetu tuende tukaenjoy maisha yetu.
majinga, yananitaka yote.
Au achana nao kabisa, ni majinga kweli, yananitaka yananitaka yananitaka, mimi hata siyataki. Umeona bana? Sasa huko nyumbani yani Alex na Jason wakikutana ni makelele na mizozano, afu makelele kinoma ndani ya nyumba mpaka mama anaziba masikio, yani hawaelewani kabisa mtu na brother yake, kisa Ochanya. Wanapiga makelele. Mama anasema mna watoto wangu bwana wataharibika. Anamfuata Ochanya afu anamwambia sikiliza Ochanya, na kukabidhi kiasi hapa cha pesa, ondoka kwangu, sitaki kabisa kukuona, ondoka. Ochanya anapiga zake magoti pale,
mama samani, mimi sio kosa langu, samani yani yake nani, mimi sio mimi.
Analia kinoma pale, umeona? Akiona alialia hivi, hey, Alex huyu hapa. Mama vipi tena? Huyu dada lazima aondoke hapa kwangu, simtaki. Alex anasema mama sikiliza, mama sikiliza, huyu dada hana shida yoyote, mwenye shida ni mwanao Jason, ndio ana tatizo, ndio anamtongoza na mlazimisha huyu, wa kufukuza ni Jason sio huyu. Anamsimamisha pale Ochanya, umeona? Alafu anamwambia sikiliza Ochanya, sikiliza, mimi nakwambia kabisa naenda kuongea na mamangu, sawa? Tulia, yani wewe hautaondoka. Mchizi huyo anamfuata mazake kule sebuleni. Anambia sikiliza mama, nikwambie, haki ya nani? Mwenye shida humu ndani ni Jason. Jason ndo mwenye matatizo. Yani Jason ndo anayemlazimisha Ochanya. Umeona? Mimi nakwambia kabisa usimfukuze Ochanya. Na mama mimi nakwambia, mimi Ochanya nampenda. Na siku ukimfukuza kweli ukamfukuza, basi wewe sio mama yangu. Mama kusikia hivyo anasema
unasemaje? Mimi sio mama kisa huyu mwanamke, si ndio?
Aha, sasa ndo utaniambia. Afu mchizi huyo anaondoka. Mwanangu, hivi kumbe kiuno kinaweza kukusanisha mtu na mzazi wake, eh? Umeona? Sasa siku moja Mebo na Ochanya wanatoka zao sokoni, wanapiga story pale, eh? Sasa Mebo anamuuliza rafiki yake,
"Shosti, hivi nikuulize swali. Hivi jamani kweli, wanaume wakoje? Hivi kweli wanaume wawili, mtu na kakake wanakutaka wewe kweli?"
Ochanya kusikia hivyo anasema, sasa sikiliza Shosti nikwambie. Yaani unajua wanaume bwana ni watu wa ajabu sana. Unajua wanaume hawana akili.
Yaani wao unajua wale watoto kumule ndani, so wameshazoea vitu vizuri, vitu mimi mwenyewe mzuri. Wewe unanionaje? Eh? Unanionaje? Na kwa sababu mimi ni mzuri na wanapenda vitu vizuri, ndio maana wananitaka. Sasa mimi mission yangu, mimi nataka mpaka siku nikitoka pale nishakusanya mkwanja wa kutosha, maokoto ya kutosha,
ni mimi na boyfriend wangu tunapepea pale, hawataniona ghafla ghafla, yani pum kama upepo, wanacheka pale. Mebo anamwambia,
basi show studio nipeleke na mimi kwa boyfriend wako hata nimuone shem jamani, hata siku moja sijamuona.
Wanacheka pale, afu Ochanya anamwambia usijali, siku moja nitakupeleka. Wanaondoka. Sasa akiwa wako njiani hivi, kumbe Jason alikuwa naye yuko mtaa pale, eh? Anapita pale mara Anamuona Ochanya na Mebo, maana anamchukua Ochanya, wanapanda kwenye gari hao mpaka nyumbani. Ila anafika tu nyumbani, kumbe mzee Alex ameshawaona. Anatoka ndani mbio mwanangu, anakuta pale, anafungua mlango ghafla, afu anamkuta mzee Jesse anamchapa bonge la ngumi. Anamtoa ndani ya gari afu anaanza kupigana. Wanachapana ngumi kinoma, mara mazao huyo hapa anaanza, jamani niacheni, anawaamua pale. Hawa washikaji hawaelewani, wanapigana kinoma. Mwanangu huyu ni mtu na brother yake unajua. Wanapigana kinoma yani. Ochanya kamisi mshikaji wake moja kwa moja mpaka kwa mchizi wake Chibonge Yuda. Chibonge Yuda huyo hapa siku amepanga panga vitu nini? Anasema anajiandaa kwenda kufua. Umeona eh? Demo anafika pale afu mchizi anaonekana kama mnyonge hivi. Demo anauliza, "Hey, jamani baby, mbona uko hivyo? Shida nini? Shida nini? Shida nini Chibonge wangu?" Mchizi anamwambia, "Wewe mbona umechelewa sasa kuja kuniona eh? Tayari kuna mmoja umeshampenda, si ndio? Wameshakutongoza, umekubali na wewe."
Hamna, mimi siwezi kukubali. Mimi nakuachaje wewe Chibonge wangu Yuda? Siwezi.
Wanapiga piga story pale, wanakumbatiana, afu mchizi anamwambia, unajua hivi, unajua nakupenda sana. Hivi unajua nakupenda wewe mtoto wake nani, mimi nakupenda. Nitaua mtu mimi. Mimi nilivyoona umeacha kuja kuniona, roho ikaanza ishaanza kuniuma.
Mimi siwezi kukuacha, yani nakuahidi kabisa siwezi kukuacha. Kwanza kuna kiasi cha pesa ambacho mama amenipa kiko kwenye akaunti yangu. Baadaye nikifika nyumbani nitakutumia uweke, ukiweke sawa eh. Sawa baby.
Mchizi kusikia hivyo anamvuta taratibu mdogo, afu anamchapa kisi moja. Mtoto akili zisharuka kabisa, ni ajielewi. Kumbe nasema mimi nitaifanyaga hii, we ngoja. Muone basi wanapiga piga na pale kisi, afu demu moja kwa moja anarudi zake nyumbani. Ila anafika pale nyumbani pale anafungua mlango kuingia ndani, anakuta kuna group la watu, kundi la watu wanamsubiria pale. Anamkuta Mazausi, anamkuta Mebo, anamkuta Alex, anamkuta Jason. Wamekaa pamoja wanamsubiria. Umeona Ochanya ameingia tu mule, Mazausi anampokea kwa maneno, ehe, afadhali umekuja. Safi sana, umetoka kwa boyfriend wako sasa eh? Umekuja huku kuendeleza kutuchuna hela, si ndio? Ochanya anashindwa kuelewa hapo kuna nini. Ila anaendelea kuongea hivi, Mabo anatoa simu afu anamsikilizisha voice note. Kumbe Mazausi alimtumia Mabo kwenda kumchunguza nani? Ochanya. Ochanya naye akili kama chanya, hajiongezi, anaongea tu. Umeona? Anaongea tu, kumbe demu anamrekodi. Ndio hii hapa sasa voice note. Ya demu anajiongelesha pale.
Mimi nimekuja tu kumchuna.
Umeona? Afa na mzima anatulia. Wanamwangalia kinoma Alex jicho hilo. Jason mwanangu cheki jicho lake kama taa ya Scania, macho kamkata kinoma mlembo. Maza anaendelea sasa kumchamba pale, anampa maneno ya kutosha. Demu anaanza kupiga magoti tena anaomba msamaha. Samahani mimi. Analialia pale nini anajiliza. Jason akarusha mbata moja. Ikamkosa kosa yani Ochanya, afu jamaa akadakwa. Akadakwa na Alex. Brother please. Brother usimpige wewe, achana naye, achana naye. Tulia, tulia usije ukaua. Tulia. Jason amemind kinoma yani. Umeona? Amemind kinoma. Alex anaamka afa anamwambia, yani wewe kati ya vitu, kati ya watu ambao siwaamini kabisa wametenda hayo matendo ni wewe. Sura ya kipole lakini da, wewe ni mchawi kabisa, wewe ni muuaji. Nataka utoke humo ndani kabla mimi sijakupiga mangumi yangu. Unajua mangumi yangu ni hatari. Alafu Mazausi anamwambia, sasa sikiliza, nimeshakwambia huwezi ukaisambaratisha familia yangu. Ninachokuambia, ingia ndani, kachukue kila kitu ambacho kinakuhusu, utoke. Demu kwa masikitiko makubwa anaingia pale, anaburuza miguu yake mdogo mdogo, anaenda kufuata vitu vyake huyo. Sema kabla hajatoka, Mabo naye anasimama afu anamwambia,
sikiliza shosti, nikwambie. Ukisikia msemo anasema mkulima karimu ndo hapa.
Anacheka kinoma afu da, demu ndo hivyo sasa, atafanyaje mwanangu? Ila anasepa hivi, Mazausi anamwambia,
We njoo hapa, njoo, njoo. Umesahau ndala yako hapa. Chukua ndala yako hii. Chukua ndala yako uondoke, mchawi wewe.
Umeona? Demu anakuja pale anachukua vitu vyake huyo, mdogo mdogo anasepa. Demu yuko njiani sema anafurahi kwa sababu kule kuna chibonge wake Yuda. Umeona? Moja kwa moja mpaka kwa chibonge wake Yuda. Anafika pale anakuta chumba mbona kama empty, mbona kama hamna mtu. Umeona? Anaangalia mule ndani kweli Yuda alienda kufua. Yuda alienda kufua, sema hajarudi na harudi mazima. Mwanangu Yuda kumbe kasepa na mchongo wote. Du, umeona? Yuda ni noma, kasaliti mara ya pili mwanangu, kamsaliti demu wake, kabeba mkwanja wote. Afu huyo kaondoka. Sasa demu huko anasema aliniambia kweli anaenda kufua, ngoja nimuulize. Kwani nimuulize, anachukua simu pale, piga simu moja kwa moja, Yuda huyo hapa. Mjinga hajazima simu wala nini? Anaweka sikioni. Ehe, mambo vipi mama?
Poa baby, baby uko wapi Yuda wangu chibonge? Jamani nimefika nyumbani, uko wapi?
Sikiliza Ochanya, nataka nikwambie kwamba nilienda kufua lakini sasa nataka niondoke. Nguo zimekauka na niko safarini kuondoka. Yaani hivi ninavyokuambia niko naelekea airport na ndege yangu iko tayari kuondoka. Kwa hiyo muda si mrefu mimi nitaondoka. Ila nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umeweza kunipatia. Umenipatia mtaji, umenipatia na kila kitu. Nikuombe ukae salama na nakutakia maisha mema. Demo kafikiria mchizi anadanganya. Kumbe mchizi yuko serious mwanangu, yuko kwenye ndinga kabisa. Umeona? Yuko anaelekea airport.
Demu anaanza kulia pale, unaona kweli mbona kama humu ndani kila kitu hamna. Jamani Yuda please, nakuomba Yuda wangu usiondoke, ni wewe tu ndo nimebakiza. Wamejua mchezo ambao nilikuwa nataka kufanya, wamenifukuza. Sasa wewe ukiondoka mimi nitakaeje? Nitakaa wapi Yuda? Please nakuomba Yuda, Yuda nakuomba usiondoke. Yuda anamwambia mama, sikiliza nikwambie, hapa mimi nishaamua kuondoka. Mimi siwezi kweli kuondoka na wewe kwa sababu wale watu kweli mimi nakuaminije kabisa umewakataa wale watu kweli kabisa. Mimi nakutakia maisha mema mama wangu, na nikikata simu ujue ndo mazima, sawa? Demu huko anasema please Yuda, niachie basi hata 50,000 tu ya kuanzia maisha, hata 50,000. Yuda akakata simu mpang, kamwacha demu huko analia. Jamani, mimi nitaenda wapi? Sasa mimi nitafanyaje? Kelele nyingi mule ndani, wajirani wote wanasikiliza demu analia. Haya, huku nyumbani tena mama ikabidi awawekeshe tena pale chini. Sasa hivi wameshakuwa wapole, si wote majinga, yalikuwa majinga anagombania demu, kumbe demu alikuwa anawachuna tu. Anaanza kuombana msamaha. Jesse anamwambia sasa brother yake, naomba unisamehe sana bro, si unajua tena, unajua sisi wanaume mwanangu, tukishaona watoto wazuri watu tunavyokuwa akili zinaturuka, sio siri mwanangu, naomba unisamehe sana ni bro, yani naomba unisamehe. Yani Alex anamwambiaje, mwanangu sikiliza, mimi mwenyewe unisamehe sana, mimi hatujai kumesa hapa hata siku moja, wewe nisamehe sana, maisha mengine yaendelee. Mama tunakuomba msamaha. Anapiga magoti kabisa chini kwa mazao pale, afu mazao anakumbatia taratibu, anaambia nyinyi ni wanangu, msijali, kila kitu kiko poa kabisa. Umeona eh? Hey, mwanangu hili dude sasa ndio inakuwa mwishoni kabisa hapo, ndio tumemaliza yani. Tumemaliza kabisa. Huu mdude unaitwa Beki Tatu. Mwanangu kama hujacheki part 1 yake, link yake nimeweka kwenye description box hapo chini. Hey, au video hapo upande wa kushoto. Icheki mwanangu uone tulianzia wapi. Ni noma mwanangu Beki Tatu. Au unasemaje? Tuandikie hapo chini kwenye comment mwanangu, nani kwenye part 2 ametisha zaidi. Umeona eh? Hey, hii ni 4 FLiX, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Chao.